Mambo vipi mtazamaji wa Bio Media, karibu sana kunako chaneli yetu ya Bio Media. Ikiwa ni mara yako ya kwanza unatufuatilia, basi karibu sana. Mimi ni Official Rose D, twende pamoja mpaka tamati kunako story ya siku ya leo ambako Mange amewajibu mashabiki mbalimbali wanaomtaka Zuchu amzalie Diamond ili kupunguza kuitwa king'ang'a kwa Diamond Platnumz. Hii imekaa vipi nikuulize, je, umesubscribe? Kama bado, basi gusa alama ya kengele ili kuendelea kuhabarika na channel hii ya Bio Media. Hii ni moja kati ya story ambazo kiukweli zinasambaa kwa kasi sana hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii juu ya vita ya Zuchu na mrembo aliyewahi kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na Diamond Platnumz. Hapa tunamzungumzia mwanadada mrembo Miss Rita. Vita yao tunaona kabisa imepamba moto na imekuwa gumzo sana huko mitandaoni, lakini pia wengi wanadai kuwa hii vita Mange ndo ameifufua, maana lengo la Mange ni kumuondoa mazima Zuchu kwenye maisha ya Diamond Platnumz. Wengi akijiuliza inawezekana labda Mange anataka kuwa na Diamond ama imekaa vipi, kwani bifu limekuwa kubwa sana. Lakini nafikiri Mange aliyezungumza kunako stories zilizopita na sisi tukakusogezea vyema kabisa kwa ajili ya kukufahamisha, akitujuza chanzo cha ugomvi wake na mwanadada Zuchu ama King'ang'a unaweza ukamuita hivyo. Sasa kufuatia vita hii, mashabiki wa Zuchu wamemtaka Zuchu amzalie Diamond Platnumz ili kuwaziba midomo wale ambao hawapendi maendeleo ya kwake pamoja na kapo yake na bwana mkubwa Diamond Platnumz. Lakini pia wengi wameongeza kwamba itapunguza kuitwa hili neno king'ang'a, maana mwanaume ukimzalia ni zaidi ya kufunga naye ndoa. Sasa mashabiki mbalimbali wametoa maoni yao kwamba Zuchu achukue maamuzi ya kumzalia bwana mkubwa Diamond Platnumz, inaweza ikapunguza mambo kadha wa kadha, kama neno king'ang'a linaweza likapungua pia. Wengi wakidai kwamba kumzalia mtu inakuwa ni nzuri sana, kwani ni zaidi ya mtu ambaye umefunga naye ndoa, kwani tunaona ni mwaka wa tatu sasa Zuchu yuko kwenye mahusiano ya kimapenzi na Diamond Platnumz na hajabeba mimba yoyote hata ya kusingizia, jambo ambalo linawapa viburi hawa paparazi ama maadui zake na kuonekana ya kwamba muda wowote ule anaweza kuachwa na Diamond Platnumz. Lakini pia inawezekana akimzalia hata wakiachana itakuwa kama Zari the Boss Lady, kama ambavyo tunajua wameachana na Diamond, lakini akija Tanzania lazima akutane na mshikaji, na akienda kule South Africa lazima aende kwa Zari. Mwanaume ukimzalia unakuwa na kiburi naye. Kwa hiyo ili Zuchu kuwakomesha hawa maadui zake kama kina Miss Rita, kina Mange Kimambi, anatakiwa kumzalia bwana mkubwa Diamond Platnumz. Mbali na hapo ataendelea kuitwa king'ang'a siku zote. Hii ni baada ya mashabiki kumtaka Zuchu amzalie Diamond Platnumz. So maneno yangu jamani, ni mashabiki mbalimbali ambao wametoa komenti zao ama maoni yao ni namna gani Zuchu anaweza kufanya ili kuhakikisha mambo yake yanakwenda sawa sawia. Lakini kama ilivyo kawaida ya dada mkubwa Mange Kimambi, hawezi kuona jambo alafu akalifumbia macho, lazima atazungumza, hususan jambo ambalo linamhusisha ama linamhusu mwanadada Zuchu. Hawezi kukaa kimya, kwani ni mtu ambaye yuko kwenye vita naye, tena vita ya muda mrefu, lakini pia vita ambayo imepamba moto kweli kweli. Sasa kupitia Mange Kimambi hapo ameweza kuandika hivi, ninanukuu kile ambacho dada wa taifa amekiandika kupitia akaunti yake ya Mange Kimambi. Hapo ameandika kwamba Zuchu siku ya kumzalia Diamond Platnumz, mimi mniite mbwa, haitakaa ikatokea kamwe Zuchu kuzaa na Diamond, maana Zuchu hana kizazi. Kwa hiyo swala la Zuchu kuitwa king'ang'a ni swala la siku zote mpaka atakapoachwa na Diamond. Lakini pia mnatakiwa kuelewa kuwa Diamond sio mwanaume wa mwanamke mmoja, na kinachomfanya Zuchu aendelee kuwa na Diamond ni maisha. Anaona akiondoka kwa Diamond ataishi maisha magumu, na ndio maana anakubali kuvumilia mateso na manyanyaso kutoka kwa Diamond na familia yake. Kiukweli familia ya Diamond haimtaki Zuchu hata kidogo. Mama Dangote ambaye ni mama mzazi wa Diamond Platnumz hamtaki Zuchu wala dada zake Diamond kama Esma Platnumz hawamtaki Zuchu, ila anafosi. Na kingine, uchawi wa mama yake ni kinga ambayo inamfanya mpaka sasa aendelee kuwa na Diamond, na ataondoka tu kama mimi dada wa taifa nimesema, ataachwa tu na ataondoka kama alivyokuja, na kamwe hatoweza kumzalia Diamond Platnumz. Namaliza nukuu kama ifuatavyo. Hicho ndicho ambacho kimeandikwa na dada wa taifa. Hapa ninamzungumzia mwanadada Mange Kimambi. Kama ilivyo kawaida yake, vita Imepamba moto ya kumuondoa Zuchu pale kwa Diamond. Anakwambia nitahakikisha anaondoka pale kwa Diamond Platnumz. So amezungumza baada ya mashabiki kutia neno kwamba inawezekana Zuchu kufanya maamuzi ya kumzalia Diamond ikawa ni njia ya kupunguza kuitwa neno king'ang'a, lakini pia inaweza ikamsaidia yeye hata akiachwa akawa yuko huru na Diamond Platnumz kwa sababu tayari yuko na mtoto wake. Sasa dada wa taifa amelizungumzia hili, lakini kubwa ambalo tumeliona ni kubwa zaidi ni yeye kutuambia kwamba Zuchu hana kizazi. Je, ya kweli haya ama dada wa taifa amezusha kama ilivyo kawaida yake? Anazungumza vingine vinakuwa vina uhakika ni vya ukweli, lakini vingine hatujui, hata sisi hili hatulijui. Wewe una lipi la kuzungumza kuhusiana na hili sakata ambalo linaendelea kati ya mwanadada Zuchu, Mange Kimambi, bila kumsahau Miss Rita, lakini pia bwana mkubwa Diamond Platnumz ambaye yeye ndio sababu kubwa ya hawa watu kuwa kwenye ugomvi wa hali ya juu. Yeye anahusishwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na mwanadada Zuchu, hali ambayo wengi wameonekana hawaikubali. Kama dada wa taifa Mange Kimambi anaonekana kabisa hii kapo yeye haimbariki hata kidogo. Lakini pia kwa sasa hivi anahusishwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na Miss Rita, jambo ambalo yeye anasema ni wakati ambao ulipita na tayari alishamhabarisha Zuchu taarifa hiyo, lakini Mange anaendelea kuvujisha video mbalimbali pamoja na picha ili kuona mahusiano haya ni ya sasa wala sio muda uliopita. Una lipi la kuzungumza kuhusiana na hili? Utakuwa unadondosha comment yako hapa nasi tutakuwa tunaipitia vyema kabisa. Usiache kutufuatilia Bio Media kuna kwa mitandao mingine ya kijamii, Facebook, TikTok pamoja na Instagram. Mimi ni Official Rose D, itakuwa inapendeza zaidi mpaka wakati mwingine.